Eh? Bwana asifiwe sana. Eh? Mtu amezunguka, ametembea, ameteseka, ameteseka, baba mwaki chonda cha kilimi, kwa Kiswahili inaitwa kidonda ndugu, haiponi. Mungu akashuka akaja akapona, na alipopona akakuja wale watu, maana nini, maagano yao yuko kwa waganga. Hata kama akikuja hapa, lakini akili yake iko kwa mganga, kwa mganga. Akipona yeye ataenda kupeleka sadaka yake kwa mganga, ndio wanafanya. Sasa utafanyaje hawa? Hata kama mnasema tutaomba, najua tukiomba sana, siku moja Samuel alikuwa anaombea Saulo, mwisho wake akaambiwa huo mtu namelemea eh? Huyo mtu nimeshawahi nimeshamwacha. Na yeye tena akang'ang'ana, mwisho wake akaenda kwa mganga, kana kapigiwa mburuga. Yule mtu mwenye yule mganga mwenyewe, mimi naambiaga wale watu sio rahisi. Alipofika tu alikuwa ameshajua kwamba huyu jamaa amewachwa na Mungu. Ukisoma hapo Biblia inasema kwamba aliulizwa na yule mzimu ilipotoka tu ikasema ah, lele kosi wa lulu. Sasa tumeenda kuichokoza, maana wanajua mtu yeyote anayeenda huko hakagi na Mungu. Na Mungu. Alipofika tu alimtembelea Bwana kosi wa lulu hai natimie kulwangu wara kuhani kusina nini nani wana takaba kuna bana hani kuja kumsikanze oh olale saa kama hii tutakuwa pamoja nawe na watoto wako. Sasa jamaa ukafurahia kwamba pengine vyandanywa chai kwa mfalme, kumbe ni mizimu. Alipoenda kwa vita mshale nde sindalikuwa mpaka kufika saa 11 na watoto wake wote kuzimu. Sasa ndiposa wale watu wote wanaendaga huko kwenda kupigiwa buruga, wanaendaga kwenda kuomba huko kwa miungu zao, zile miungu zinawaambia, siko unanielewa? Na ndiposa unaona wakati mimi nafundisha mambo ya madhabahu, ukiona mtu hata watu wa Mungu waje waombe wakeshe siku 3, na huyu mtu atoke hapo aende kwa mganga, yale maombi hivyo imeenda. Hiyo unanipata? Kama ni mambo ya watu kukufa kila mwaka, bado itabaki pale pale. Na ndiposa unakutaga watu wanauliza, watu walienda wakaomba, kwa nini mambo inatokea? Ni kwa sababu wale watu walipoomba, yale maagano ilipovunjika, walirudi wakainu. Eh? Mumefunika, mumefunga nini signal ya watu kukufa mwezi wa nane, lakini baada ya siku chache wale watu tena wameinua, wameua ng'ombe, wamezungumza na mizimu zao. Hai nachumbwanumo mwadikabalekadu mwadikaba faeni, wanafanya wanachanganya watu kidogo homamanya hiai kaburi yati kilo kindo ng'ombe haicho yakunde iboiso chukuchose kitu imegongwa na nini na ng'ombe epenguka bovu, lakini sasa mtakusanya ukoo mzima. Haja yao ni warudisho pale pale. Sasa wanafikiri wale watu ni wajinga, haja yao mrudi pale pale. Sasa nyinyi mtakuwa mking'ang'ana na maombi, mnang'ang'ana sio na kufunga na kuomba, mnang'ang'ana kutoa sadaka, mnang'ang'ana sio na kutoa nini, lakini tayari katika signal na channel mlirudishwa wapi? Ya kufika kama mwezi wa 10 mnasikia mtu amejinyonga. Dada mzee wa sijui mtoto wa mzee wa kanisa sijui madha union sijui nini. Kwani si mlirudisha ile signal? Na tena mkirudisha wale wa jamaa watakuja ga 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 ga. Sasa mgoria bado mko na deni. Choma kabie makofi.
Ikakimbia, lakini damu ya damu ya mgoria. Kama kuja na yule mzee teze ono konalo akawa lodeda haraka.
Naona kama nwawono.
Yorie na mburi damu na mburi ya kina, maana ile mbuzi ya kina ilikuwa ni ya maagano. Sasa ama mnahitaji nini? Ile mbuzi ilikuwa ni ya maagano, na kwa sababu ilikuwa ni ya maagano waliweka, na ndipo tunaona wale wazee kabisa wanajua ile siri. Hakuna siku wale ile rika inakuja wataambiwa, hakuna. Kama siku ile nilikuwa nawaeleza siku moja hapa, kuna watu walikuja hapa, ikabidi mimi niende na wao. Kwani hata mlikuwa na ng'ombe? Tulikuwa na ng'ombe nyingi sana, lakini unajua siri ya ile ng'ombe? Sasa si ng'ombe tu, nimeambia, lakini wewe ni mtu wa ajabu. Lakini Bwana ananieleza hivi, yule mzee alipokufa, vijana waliambiwa waende kuleta ng'ombe Mwatate, marani, marani kubwa sana, na wakaenda wakagawanya, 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 kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hai kweli zangu hii, hai zangu sasa. Sasa nani atatangulia? Hai wewe tangulia, ukifika pale na mimi zangu hivyo hivyo. Hai piga picha ya ng'ombe, piga fimbo namna hii, tayari. Nyani ndizo hizo. Haya, hii pande hii ni mafaru, faru za watu. Walibaki mkono tu, walirudi nyumbani. Wele ng'ombe riao akadakivona mse iko chini. Bwana Yesu sana. Sasa ni wewe mwenyewe kumoni, wewe mwenyewe uweke msingi wako, wacha na ile msingi za zamani za kina baba zako mliwachwa nazo za kukatiaga ng'ombe ni mahali pamoja. Leo tuende katika Zaburi 1. Tusome hapo.
Zaburi 1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi pa wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati wako. Hivi sasa hivi watu wanaendelea mapochopocho, masiku watu wanaangalia kuna nini watafurahia, lakini hapa Biblia inasema heri mtu Si watu sasa, heri mtu ni wewe mwenyewe usimame katika mpango wako wa Mungu, katika shauri la wasio haki. Maana sikukuu nyingi zitafanywa na mambo yao. Kwa hivi wamesema uta mwa Disemba heola babo defwa Disemba desha bonya makumbusho pamoja na sikukuu. Sasa unastuka, usisituke, hivyo ndio hivyo iko eh? Kwamba msichana yule fulani alikufa, jina lake lisipotee siku hiyo, fulani amezaa mtoto, siku hiyo ndio tunakuja kubadilisha yule mtoto nini jina, ili hilo jina lilisipotee. Sasa Biblia inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Sasa ni wewe mwenyewe, na ndiposa unakutaka saa hii kanisa vile liko na kama watu hawafundishwi na kuwekewa mkazo katika kuwekwa katika sehemu za Mungu, kunakuwa na shida. Hivi saa hii watu wanang'ang'ana kufikia Disemba, watu walirudi kwa miungu zao zamani. Hata ukienda Januari unafundisha watu, hata ukimwambia mtu haleluya anastuka, eh? Maanake huko kulikuwa kuna haleluya, kulikuwa weka chino. Sasa watu wamesahau haleluya. Oya kwanza haleluya iliisha, imebaki na ile hoya fulani hoya. Eh? Sasa kuja hapa Januari ukimwambia hata dada, dada Bwana sifiwe. Eh. Sasa utashtuka, utajua hawa watu walienda huko. Sasa lazima ung'ang'ane kuwarudisha kwa njia. Elibe fungu keki mali wako. Bwana anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala yeye hakwenda kusimama mahali pa mshene. Mwitaka mshene kanache, eh? Wao usimame hapo, wako na mambo yao. Sasa wewe ndio umepata nini? Eh? Kwani na wewe nasikia ndio sasa. Sasa Bwana anasema usisimame pamoja na hawa, eh? Usimame na Mungu. Hapo ndio Mungu anataka. Hapo sasa Biblia inasema usikae na hawa watu. Hata kama utakaa na hawa watu, ukuwe na hekima ya hali ya juu, maana wao wengi hawana haja na Mungu wako. Sio, mnanielewa? Hivi saa hii wengine watakuja kutoa sababu, nguo zangu nilianika vibaya nikasahau, nguo hatari, nguo renye loputa. Unapata? Ama yule depata wageni. Ndio sikukuu utapata wageni, lakini utapoteza ya Mungu. Asifiwe sana. Mimi nilikuwa mtu ambaye niliweka saini hata kukuja mgeni gani, siwezi kuacha kwenda kwa kanisa. Hiyo ndio niliweka saini yangu. Mpaka hata baba mkwe mali nilioa alijua, hai ukienda kwa Jumapili fulani huwezi kumkuta, lakini wakishakuelewa, hai Jumapili na watu mbona kweli asubuhi hiyo kanisa haya mwani haya hata basi, sio, unanielewa? Hai kanda asubuhi haya nechukua mkaba mzwana mwani basi. Sasa wao hawataweza kujua yule Mungu wako, hakuna siku. Hata ukisema Bwana asifiwe, wanasema haya sasa, maana wanajua hujamuelewa huyu Mungu wako kamili. Haleluya! Wanajua hujamuelewa. Kama utamwelewa huyu Mungu, Biblia inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katikati Katika shauri la wasio haki. Wewe unajua tu kabisa ni wale wale, lakini uko kwenda kuchikira katikati kabisa, usikire malangao msheni yao. Ai, mbele, hata nikwambia manya baadaye. Atuwe kuona mwana uko naye, sio, ndio mimi nachwendia mwana. Sasa wewe, hakuna siku Mungu atakaa ndani yako. Hakuna. Mambo ya watu ndio itakaa ndani. Kuna dada moja huku sehemu za kwetu, namwita Citizen. Ndiye kuna ilago jingi jidima jide usejimanyire. Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna, hata nilishangaa sana. Ni mwa wao. Ile mwa kwa mandi. Gari fulani, jenda msa Naivasha, jenda shikapinduka. Ko, wazimanyire li? Na si ati ni uongo. Hivyo amesha, na ni kweli. Kwa ndio kabla simu, ha, nisikabilo. Hata mwana mbanga Citizen. Ndi kuna ilago jingi hata shibonyeke Mombasa. Kabla isevikie kindonyi mzedu, nuzi au bwana. Hata kama ni mtu amebeba, hai, hai, niki, hai, ndikumanya fulani wamete kwetu. Hai, mwesi mani, ndo kabla simu, ama message. Yaani unashindwa huyu mtu anakuwaga wapi? Sijui kama mnanielewa sasa. Ndio hapa Bwana anakukanya na anatueleza vizuri kwamba wala hakusimama katika njia ya wasio haki. Wakosa. Yaani kazi yake ndio mahali kuna herehere ndio ako na ndio wa kwanza. Na ayachukue akiifikisha hapa arudi aibadilishe. Ndio kazi yake hiyo. Hali chime mwana uko sokoni muno. Eshi, taka mafundi, hai, nifunya ku. Eshi dede kwa na soko. Lakini hebu nendeni mumwite ati mje mzungumze. Vele mie mwana kwa nzere bada na bada. Ani, nekoga hapo. Vele koka neji. Ati sokoni. Li. Mkotenyo mke. No, woka neji. Amange roka na pressure ya shoka choko. Iko huyo Citizen amekuruka huo. Sasa amekuruka. Wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Ruranyita we. Bali hakuketi barazani pa mwenye mzaha. Kwa miguu naambiwa wa mshene. Wandu wa mshene. Keti katikati kabisa. Pale watu wenye mizaha ambao wa kuzungumza mambo ya ulimwengu huu, mambo ya dunia hii ambayo haiwezi kukufaida, haiwezi kukupatia faida. Faida ya mwanadamu kuishi hapa ulimwenguni ni akae na Mungu, ajue mipango ya Mungu, ajue mwelekeo wa Mungu. Hapo Biblia inasema, hapo mbele inasema nini? Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Haleluya. Sheria za Mulungu, sheria za Mungu ndio zimpendeza. Sasa unaweza kukaa na mtu rafiki yako kabisa, lakini sheria ya Mungu yeye hana haja naye. Unanipata sasa? Sasa hiyo kama huyo mtu hana sheria, hataki sheria ya Mungu na anakuwa rafiki yako, lazima msela na kitu adabu ya kitu. Ama? Unanielewa? Sasa utakuwa ni mtu bwana ukaso, lakini ndani ya hapa hakuna, utafuata tabia za huyu. Maana tabia za huyu yeye hana Mungu. Na kwanza hataki huyo Mungu wako. Kwanza metelwa masaa gadu, gadu be. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe usimame na ukweli wa Mungu. Mwa chairman wa hao. Yule mama ana msimamo. Mimi naambia yule, mkifuatana na yeye hakuna siku mtatoka. Yule mimi namjua.
Mimi nimekaa hapa miaka 16. Na kama nikufunguka, yeye ndiye angekuwa wa kwanza. Alikuja mpaka huko kwa pango huko, wakati nilikuwa nahubiri kwa pango. Lakini ni wale wale. Itamwanyi kwa mtesi hapo. Lakini ngumu. Wale si watu wa kusaidika. Bwana asifiwe sana. Mimi wanaelezaga hii kitu moja. Mtu yeyote atakayeshindwa na huduma hii, ndikuna bwanga ungia ndugu. Maana shida ya watu wanaoteseka, wanateswa na madhabahu. Na kama hutaki kutoka kwa madhabahu, hata usimalize wakati wako. Mimi nilipewa kifunguo ya madhabahu. Unanipata? Na ukisoma Biblia, unajua kwa sababu watu hawasomi Biblia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, linasema kwamba hii mambo ya miungu inalipishwa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Na nikaja nikapata ufunuo kwamba kina babu zetu walikuwa wanaomba kwa miungu Mbangeni. Unanipata? Sasa walipokuwa wakiomba pale, Biblia inasema kwamba usikuwe na sanamu yoyote, kitu kilichochongwa duniani wala sasa scale, chongo cha mtu, mtu chavenda lombwa ashi, na ile ukoo itabaki pale pale. Ile ni first gate ya ile ukoo, ile ni Mungu na ni miungu yao. Sio, mnanielewa? Sasa hawa watu hata kama watakuja kanisani, bado ile miungu ile katika ile laana itabaki katika ile ukoo. Eh? Sasa watu wasipofundishwa neno waseme kwamba ilisha msalabani. Ilisha msalabani, kwa nini hii shida mtu wa Mungu inapatikana? Ni kwa sababu wale watu bado wako katika connected ya ile miungu. Sanamu za vichwa za watu. Watu walikuwa wanaenda kuomba. Na mpaka saa hizo vitu si kwamba hakuna, ziko. Sasa huyu mtu hata ukimfundisha neno la Mungu na bado waliambiwa pale ile ndio Mungu, Mungu wa ukoo fulani. Wanaendaga kuomba mzee fulani na mama fulani na mzee fulani. Unanipata? Hata na wanachinja na wanafanya matambiko. Tena akirudi kanisani anafanya nini? Sasa huyu mtu ako na miungu zake mbili. Akiumwa na kichwa, ataambiwa kwamba fulani ndio anataka nini? Okunda marani, ama okunda chofi, ama okunda nguku. Watu wapeleke kuku huko, waombe, wamalize. Haya. Tena Disemba, hivi vile watu saa hii iko. Mpaka watu wapige madhabahu ngapi? Mbili. Wapige zile za wazee, wauye mbuzi ya wazee, tena ndio wauye hapa ya Christmas. Ndio hapa Bwana anasema, naye no. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sasa lazima neno la Mungu uliweke mbele, msaada wa mbele, kikingi cha mbele, ili mambo haya yote utakayokuja kufanya iwe nyuma, utafanikiwa. Haleluya. Sasa watu wameweka miungu mbele, na hii miungu walikuja kuikuta kina babu zetu ndio walikuwa wanaitumia, na hakuna chochote chochote. Iliwacha watu wanajinyonga, iliwacha watu wanakufa mapema, iliwacha watu hawasikii, iliwacha watu walevi, iliwacha watu hata hawajui chochote. Ile miungu sasa, kwa sababu ile miungu ilikuwa inaombwa na pombe. Unanipata? Sasa utakuta mtu anasema, "Oh, nataka uniombee, univunjie madhabahu ya pombe." Lakini pale yale madhabahu yaliyowekwa bado hawajatoka. Sinataka pombe. Na wakaagizwa kwamba hata ukienda kukunywa, mpaka umwake kwanza, ana diria weke baba. Ndio huku. Sasa hivi unaweza kuuliza mtu, mtu anakunywa kreti mbili na halewi, kwani anakunyonya na nani? Swala wa jamaa umewamwagia wote, wametoka uko yote wamekuja pale. Sasa kazi yao wanakuja wanaingia kwa tumbo, kazi yako ni kukunywa tu na uta leo. Sasa hapo mbele nasema nini? Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya! Sio kama nazungumza na mtu. Sasa kama huyu mtu atakaa na Mungu wa kweli, atakuwa kama mti uliopandwa katika maji mengi. Na Biblia inasema nini? Inasema utazaa kwa wakati wake. Na huyu mtu hapo chini nasema na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya! Hata kama ni mama aliyeolewa, kama atakaa katika habari ya Mungu, ndoa yake itakuwa inang'arang'ara, hakuna siku itakuwa na sheki, na kila kitu anachofanya kitafanikiwa. Sasa wewe uko ndani ya kazi, uko kwa Mungu, kwa nini ufanikiwi? Sasa maswali yako hapa, na unafanya kazi usiku na mchana, unafunga na kuomba, unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, unajitolea usiku na mchana, lakini kuna kitu ambaye anasema kwamba na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini ufanikiwi? Eh? Kwa nini hii miti inanyauka? Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ujichunge. Maisha yako unapoishi unaishi na nani? Maisha yako unapoishi unaishi na kina nani? Huu ni mwaka tunaenda mwaka ambao Mungu alikuwa ananifunulia kuna baraka nyingi sana kwa wale watu wa Mungu watakaokaa katika ukweli wa Mungu. Usijali vita vile unapigwa, usiangalie vita, usisikie kelele za watu. Yule mtu aliyekuwa pale, yule aliyekuwa anaitwa Bartimayo, mji wa Jeriko, hakujali kelele za wale watu. Yeye alizidi kusonga mbele. Haleluya. Na alipozidi kusonga mbele, wapendwa, Biblia inasema akaja kugundua alikuwa na koti ambalo haliwezi kwenda mpaka mbele za Bwana. Inasema kwamba akalitupa kando. Lazima malagogamu gale kuchelesha, lazima kumbe noko. Marafiki wale wanaokuchelewesha maono lazima watupe huko. Haleluya. Marafiki wale wanaofanya usifanikiwe unapotenda. Mimi nasema kwamba bali njia no, na kila alitendalo litafanikiwa. Na kama unatenda na halifanikiwi, hawa marafiki vikumbe noko joni koti. Bwana asifiwe sana. Kama unakaa na mtu hata ukiomba maombi na katika, wachana na huyu mtu. Hata kama ukiishiwa na sukari unaandaa uombe sukari upewe hata pamoja na majani, wachana naye. Puniva laina tadimini ya puniva and lavel. Hutafanikiwa ukiwa na huyu mtu. Bartimayo hangefanikiwa bado akiwa na ile koti. Alikuwa haoni, lakini aliamua akauliza, hivi mmeniweka salama? Maanake nasikia kuna kelele nyingi sana. Mwaniweka salama hatu, kwani una haja, una haraka gani? Bwana sasa, ukisoma hapo utashangaa sana. Hakuna mtu anayekuhurumia unapoteseka. Hakuna mtu anayekuhurumia wakati unaumia. Hakuna mtu anayekuhurumia wakati biashara inaanguka. Hakuna mtu anayekuhurumia wakati wewe unasema huna pesa. Hakuna mtu anakuhurumia. Maana wanajua mahali watu wamekufungia. Ukiangalia Biblia inasema kwamba yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, hakuna mtu aliyemhurumia.
Miaka 12. Na wakati aliamua yeye mwenyewe akasema enough is enough, na walikuwa wamemjua. Ai, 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 ai. Aje kunigusa. Hajatakasika, acha ipite huko. Lakini yeye mwenyewe yule mama akajua kwamba kwa hizi miaka zote 12 hakuna aliyenihurumia, kwa hizi miaka zote hakuna aliyenihurumia. Kwa hivyo mimi namhitaji tu Yesu, nahitaji nifike salama, nahitaji nifike kwa mwenyewe, nahitaji. Biblia anasema yule mama watu wakiwa wamejaa, akaenda polepole, wengine walikuwa wanamjua, akaenda akagusa pindo la Yesu. Pale Yesu akiwa katika mkutano anaanza kuambia kina Simon Petro, kuna mtu amemgusa hapo. Kuna Simon Petro akasema, sasa Bwana, watu wamejaa namna, utajua ni nani? Simon Petro hakujua kama huyu Yesu ni Roho, na amejua kwamba kuna kitu kimetendeka. Yesu akasema nguvu ya uponyaji imemtoka. Kwa hivyo kuna mtu amemgusa, kuna mtu amepata msaada, lakini kwa sababu yule mama aliamua. Lazima dada, ndugu mpendwa, uweze kukubali neno la Mungu, uachane na marafiki wanaokuchelewesha baraka zako. Hata watu watakuita chizi. Kwetu waliniita chizi, waliniita mwendawazimu. Wewe unakataa miungu na miungu necheni kuleli necheni kunekangani lwa ng'ombe. Ha? Lazima ukuwe ngangari kama unataka kumwona Yesu. Yule mama alikuwa ngangari wa miaka 12 anatokwa na damu, akaja kuona lazima nimpate Yesu ambaye ni akona wazi. Lazima kitu ambacho kinachokushikilia lazima ukubaliane na mlo wala ichi chawenchelesha. Haleluya. Hii inanchelewesha. Bartimayo akasema hili koti linanchelewesha. Aba ndo ikoti shabo leka baki na ikoti shabo. Hata kama ni mbeo inu bwagale kai bwana. Hata kama ni mwavuli, wacha ninyeshwe na mvua, lakini mbaki na mwavuli yenu, lakini nimpate Yesu. Ha? Hata kama ni nyumba, leka ninyelo ni mvua, nilale amba ngenyi, lakini nimbone Yesu. Na niwe mdi wapo kuvaa matunda kwa wakati wako. Haleluya. Ni ngumu wapendwa, lakini ni rahisi kwa yule anayemtafuta Mungu. Haleluya. Tunarudi kwa nabii Danieli. Danieli akasikia mambo mengi alipokuwa anaitwa na Mungu, kelele nyingi, mzingiziko, na yeye peke yake ndiye aliona. Abebe kwa yeye wendazingizwa amekimbia, akarudi akaulizwa na Mungu na wale na malaika na wale ulikuwa na wao wako wapi? Hai, wamekimbia. Sasa wewe ndio umechaguliwa. Haleluya. Wapendwa, watu wa Mungu ni wale waliochaguliwa. Watu wa ukoo msifikiri watawapenda. Hamtapendwa na watu wa ukoo, maana mnapoomba mnaumiza mambo yao, hamtapendwa mpaka kuelewe, mpaka uelewe. Wele naga kotelwa kila itu wele kwenda kanisa isha. Hata wengine hawasemagi, wanakuja hapa wanasema nataka sehemu za huko chini, maana huko chini. Maana nenda na kuisuisha. Kusemesha kwa shimo kwa sisikira. Hata shaka kwa kitu. Shaka kwa Facebook. Kuko na kitu kila disika. Ola utrendege ah. Bwana sasa. Ni kwa sababu kama utakata shauri ya kumtafuta Mungu, ya kutafuta baraka zako, baraka zako ziko, lakini utazipata wakati umeamua. Haleluya.
Hata kama ni uponyaji, mpaka uamue. Yule mama miaka 12, mahospitali zilikuwako. Biblia inasema kwamba wakati alipokuwa anaenda kwa waganga zaidi, ndio tena shida ilizidi. Kuna watu wanazidi kwenda kwa waganga na shida inazidi, lakini Yesu ndio jibu. Hapo chini nasema nini? Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anajua njia za wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana asifiwe sana. Sasa jibu liko kwako. Kama bado ungali na mtu wa kupotea, endelea kupotea. Halo? Halo? Hapa hakuna cha kubembelezwa. Hapa nasema nini? Kwa kuwa Bwana anawajua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Sasa ni wewe mwenyewe, hakuna mtu atakuja kubembeleza hapo. Maana watu wanapenda kubembelezwa. Mitavi michekabila wa ngoma wakati wa mwisho. Hayuda doko kufunya ipungusha ikoni cha hata mbubu napata pengo. Eko kupata pengo tu. Lakini ako katika njia ya walio haki. Basi sasa huyu mtu ako katika njia ya walio haki. Bwana anasema kwamba Mungu anawajua walio haki. Sasa ni wewe hukumuni. Hapa jibu liko kwako. Hata ule Bartimayo alipotupa lile vazi akakimbia, kuna swali aliulizwa na Yesu, "Nataka nikufanyie nini?" Kwa daga makoti ga bandu le. Kwani Yesu naye alikuwa mjasiri. Kwa kwani ikoti makoti ngeni kurushwa vikumani. Kwandikilo mpaka unolomba maskini wa kichuku cha beni mwana oka na shida uno uno. Tauwa mana kotelo. Maana mnajua mambo mengine iko kwa kiroho. Haiandikwi, ni wewe mwenyewe upambanuliwe. Maana sasa ye kwa daga ishe koti ngabo kwa beni muga. Na kwa kunde bana. Nataka kuona. Bwana Yesu. Maana alikuwa "Mwana Daudi, Mwana Daudi, unirehemu, Mwana Daudi." Mpaka Yesu akasema, "Nataka kumaliza town, wacha nikasimame. Kuna nini? Watu wanagongana kaka, kaka, kaka. Kwa nini? Mara vile jamu imekuwaje?" Hai, kuona Yesu mwalimu huyo asimama mbele. Oh, tani kwani kuna nini? Yule jamaa tulimpita pale anapigia kelele nini? Nicho na kanolo mbalo waje. Hai, heta hii imesiku na nguvu. Maana alipofika karibu alitupa ile koti. Ai, ya umaskini. Hii kitu ni umaskini. Hii kitu ni ya watu ambao ni wachochole, na alitupa huko. Kabisa kwa Yesu aliulizwa maswali. Je, unataka nikufanyie nini? Eta kwa daga ikoti ya bandu kabwana, ishe nuchikuneka posho. Bwana Yesu sana. Umetupa koti la watu. Na wakati unaenda kuomba chumvi, hata ukisema chumvi imeisha, sukari imeisha, majani, hata maziwa, kunekwa kosa. Hata ngera ni kibiriti kunekwa mishale. Kwa kumba na kukubonya ba. Ai, mwenye kwenda kuona. Nataka kuona. Nataka kubarikiwa. Sasa mpaka ukubaliane. Haya. Barikiwa. Haya. Imani yako imekuponya. Sasa wale watu waliokuwa wakikula kwa mgongo ya yule jamaa waliteseka, maana walikuwa hawafanyi kazi. Ni abebwe apelekwe pale, eripotolwa, eripotolwa, eripotolwa. Mwisho kwa rwata ulima lake wende unyosho rangi. Hai, dime bandu. Twakasikile dime hata ndikusikile sahani kikikaba ngongo. Kumbe bafunya noti. Sasa ni wewe mwenyewe, kama unataka watu wakule kwa mgongo yako, utabaki hapo. Lakini ni wewe kumwona, ni wewe mwenyewe uone hizi viborori hizi hazina faida.
Hizi viborori hazina faida, na kwa sababu hazina faida, basi uzitoke ili upate baraka za Bwana. Kwa sababu hapo juu nasema na kila alitendalo litafanikiwa. Basi wakati utakapotoka pale mahali ambapo pa shida, kila chochote utakachotenda lazima ufanye nini? Ufanikiwe. Hizo ni baraka za kufanikiwa, na Bwana atubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neno lako na uwezo wako mkuu, fadhili zako za ajabu. Tazama Bwana, sikukuu hii ambayo imekaribia, Bwana wa majeshi, wiki ambayo inayofuata, Bwana wa majeshi, kuna wa usafiri mwingi. Bwana ukatuongoze na ukatusaidie wote wanaosafiri mbali na hata karibu. Bwana Yesu ukatutangulie, ukatangulie watu wako. Nakemea kila maroho ambazo huwa zinataka sadaka ya damu miezi hii katika jina la Yesu Kristo. Kila maombi yaliyoombwa kinyume cha safari za watu wako ninayaondoa katika anga yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakupatia heshima kwa ajili wewe ni Mungu unayesikia na unayetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Omba kwa ajili ya dhabihu yako. Baba wa mbinguni.